Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi wanaita Karanja David ama ukipenda KD. Kinara wa shirikisho la soka humu nchini anayekabiliwa na utata Nick Mwendwa leo aliwaongoza maafisa wengine wa shirikisho hilo kufika katika makao makuu ya shirikisho hilo yaliyoko Kasarani baada ya kufungwa kipindi cha mwaka mmoja. Ofisi hizo zilifungwa na maafisa wa polisi mwaka uliopita baada ya waziri wa michezo Amina Mohammed kuvunjilia mbali kamati kuu ya shirikisho la soka humu nchini FKF. Hata hivyo, baada ya tukio hilo la asubuhi, wizara ya michezo imesema kuwa kamati ya muda iliyochaguliwa bado inashikilia usukani huku kamati kuu ya FKF ikisalia kuvunjiliwa mbali.
Hiyo ndio kukata ribbon vita ile ulikuwa unataka. Ndio hiyo tumekaa.
Nick Mwendwa aliandamana na polisi na maafisa wengine wa FKF akiwemo katibu mkuu Barry Otieno kufungua tena makao makuu ya shirikisho hilo.
Kuna mtu amesema freedom has come. Leo freedom imerudi katika football. Leo tumefungua Goal Project, tumefungua ofisi za FKF tena. Ni siku ya furaha kama wewe ni mpenzi wa football. Ni siku ya furaha kwa Mkenya yoyote ule alikuwa anataka mtoto wake arudi kwa kiwanja kucheza football.
Makao makuu ya FKF yalifungwa na polisi mwaka jana baada ya waziri wa michezo Amina Mohammed kuvunjilia mbali kamati kuu ya shirikisho hilo. Haya yanajiri wiki chache baada ya Mwendwa ambaye amekuwa mahakamani mara kadhaa kuliandikia shirikisho la soka duniani FIFA kulifahamisha kuwa atarejea ofisini hivi karibuni.
Nataka kuambia wewe, kama unaona mambo yako yakiwa mabaya leo na una imani na unaamini hujafanya lolote, ukiwa na imani, ipo siku, ipo siku itajulikana ukweli.
Kinachosubiriwa ni uamuzi wa kesho wa mahakama wa mashtaka mapya yaliyowasilishwa dhidi ya Mwendwa baada ya kesi yake ya awali kutupiliwa mbali na mkurugenzi wa mashtaka ya umma.
Kwa vijana wetu wote wale wameumia, hawakucheza football, hawakujua wataenda wapi, hawakujua hii football ni ya nini na hawakuelewa kilichofanyika. Nataka kuambia leo, kwa sababu tuna serikali ambayo iko serious na mambo ya youth na inaheshimu matakwa ya watu. Leo tumefungua Goal Project.
Aidha, kamati ya muda iliyobuniwa na waziri wa michezo Jumatatu ilitangaza kwamba kuanza kwa msimu mpya kumeahirishwa kwa wiki moja ili kutoa fursa kwa michezo inayoendelea ya kikoso mjini Kericho. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.